Tunaweza kusema labda ni kiu ya pombe ambayo imemgharimu Hamis Ramadhani mwenye umri wa miaka 74, mkazi wa eneo la Sabilo huko Babati katika mkoa wa Manyara, na hiyo ni baada ya kujikuta akinyweshwa mkojo, jambo ambalo pia naye likawa limemtia ghadhabu na kuchukua panga na kisha kumshambulia mwenzake ambaye alokuwa amemnywesha mkojo huo. Taarifa kutoka katika jeshi la polisi katika mkoa wa Manyara zinasema kwamba linamshikilia mwanaume huyo Hamis Ramadhan kwa kumkata panga katika eneo la shingo Petro Akweso mwenye umri wa miaka 34. Imeelezwa kuwa Petro Akweso alimpatia Hamisi mkojo ukiwa ndani ya chupa ya pombe kali aina ya Z, huku akimdanganya kuwa ni pombe, na hivyo bwana Hamis akajaribu kuinywa na ndipo akabaini kuwa haikuwa pombe bali ulikuwa ni mkojo. Kaimu kamanda wa polisi katika mkoa wa Manyara Limited Mhogole amesema kwamba tukio hilo limetokea Agasti 15 mwaka huu katika kijiji cha Sabilo, kata ya Dabil katika wilaya ya Babati katika mkoa wa Manyara. Mtuhumiwa huyo bwana Hamis Ramadhani amekamatwa na yupo mahabusu kwa ajili ya mahojiano zaidi, huko Petro ambaye alishambuliwa kwa panga na ndiye ambaye aliyemnywesha mkojo mwenzake, yeye akiwa amelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa hapo unaweza kuona kile ambacho kimemsababisha bwana Hamis kujikuta katika mikono ya polisi, na hiyo ni mara baada ya yeye kuwa ameghadhabika kutokana na kunyweshwa mkojo katika chupa ya pombe kali ambayo alipewa na bwana Petro. Unauzungumziaje mkasa huu hapo? Weka komenti yako hapo chini na sisi pia itatufikia.